Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko Dar es Salaam, Tanzania. Habari ni kwamba jeshi la polisi kanda maalum linawashikilia na kuwahoji baadhi ya maskari polisi pamoja na maofisa misitu baada ya kupiga watu na kuwajeruhi, lakini watu hao wakapelekwa hospitali ya Mloganzila, lakini kwa bahati mbaya watu hao wamepoteza maisha. Kamanda wa polisi Jumanne Muliro ameweza kuzungumza na waandishi wa habari. Huyu hapa tumsikilize.
Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia na kuwahoji kwa kina askari wa kampuni ya ulinzi ya Pasco Limited. Hawa ni askari 11, lakini pia maafisa wa wakala wa huduma za misitu wawili na askari polisi 6. Watu hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kuwajeruhi watu wawili ambao baadaye walipoteza maisha wakati wakiwa wamepelekwa kwenye hospitali ya Mloganzila kwa matibabu. Tukio hili limetokea tarehe 28 mwezi Agosti mwaka huu wa 2023 majira ya saa 8 usiku eneo la Kiluvya ambalo liko wilaya ya Ubungo, na inadaiwa maafisa hawa ambao nimewataja walikuwa katika shughuli zao za kikazi wakitekeleza majukumu yao ya kuhakikisha kwamba mazao ya misitu ambayo ni sehemu ya rasilimali za nchi hii yanalindwa, lakini wale wanaofanya biashara za misitu wanafanya kazi hizo kwa kuzingatia sheria za nchi. Kwa mujibu wa uchunguzi, tarehe na muda niliotaja, kundi hili la maafisa likiwa eneo nililolitaja lilikutana na kundi la watu wapatao 30, walikuwa na pikipiki, wamepakia mikaa, wakawasimamisha, wakakaidi, ikaanza purukushani kubwa katika eneo lile. Baadhi ya watu hao waliolazimishwa kusimama waliacha pikipiki zao wakakimbia, lakini baadaye wakarudi kwa kuwarushia mawe kundi lile ambalo baadhi yao hao maofisa niliowataja na kampuni niliyoitaja walikuwa na silaha, wakafyatua risasi ambazo baadaye uchunguzi ulibaini kuwa watu wawili walijeruhiwa na baadaye wakapoteza maisha wakiwa wamepelekwa hospitali ya Mloganzila. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam, baada ya kupata taarifa hizo na watu wawili kupoteza maisha, ilianza uchunguzi mara moja na kufuatilia kwa kina mazingira ya tukio lile, na hasa kujikita katika vipengele vya matumizi ya nguvu, na kutokana na mazingira ya kiuchunguzi ambao bado unaendelea kwa kushirikiana na mamlaka zingine za kiuchunguzi, watu hawa ambao wanatoka kwenye taasisi nilizozitaja wamekamatwa, wamehojiwa kwa kina na mamlaka zingine za kiuchunguzi zinaendelea kufanya kazi, na jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam halitasita kufanya mwendelezo wa hatua za kisheria dhidi ya watu watakaobainika kuwa wamehusika kwa namna moja au nyingine Vunja baadhi ya sheria wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Miili ya watu wawili.